Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la saba, kipindi cha kawaida cha mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 4 aya ya 11 hadi 19. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 9 aya ya 38 hadi 40. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Yohane alimjibu Yesu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani nasi, tukamkataza, kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, karibu katika tafakari fupi ambayo inatoka katika Injili hii tuliyoisikia, ikiongozwa na ujumbe unaosema umuhimu wa umoja katika kazi ya Mungu. Katika maisha ya Kikristo, umoja ni mojawapo ya mambo muhimu ambayo Yesu alifundisha kwa wafuasi wake. Katika Injili hii tuliyoisikia hivi punde, tunapata fundisho la umoja katika kazi ya Mungu, ambapo Yesu anasisitiza kuwa mtu yeyote anayefanya kazi nzuri kwa jina lake atakuwa sehemu ya umoja wa kazi ya Mungu, hata kama si mmoja wa kundi la mitume. Hii inatufundisha kuwa katika kazi ya kumtumikia Mungu, lengo kuu ni kutangaza na kueneza ufalme wa Mungu, na si muhimu kwa kundi la watu au dhehebu fulani pekee kufanya kazi hiyo. Katika muktadha huu, Yohane, mmoja wa mitume wa Yesu, aliona mtu akitoa pepo kwa jina la Yesu, lakini si mmoja wa wafuasi wa karibu wa Yesu. Yohane alipomwambia Yesu kuhusu mtu huyo, alitaka kumzuia kwa sababu hakuwa sehemu ya kundi lao moja kwa moja. Lakini Yesu alijibu kwa hekima akisema, asiye kinyume chetu yu upande wetu. Kwa maneno haya, Yesu alieleza kuwa kazi nzuri inayofanywa kwa jina lake inapaswa kuungwa mkono, bila kujali kama mtu anayetenda ni sehemu ya kundi lao la mitume au la. Umoja katika kazi ya Mungu ni muhimu kwa sababu unaonyesha ushirikiano wa kweli kati ya waamini na hutoa nafasi ya kazi ya Mungu kufanyika kwa upana zaidi. Wakati mwingine tunajikuta tukijitenga na wengine kwa sababu tu wanafanya kazi ya Mungu kwa njia au mtindo tofauti na sisi, au kwa sababu wanatoka katika dhehebu au kanisa jingine. Lakini Yesu anafundisha kuwa kazi ya Mungu haina mipaka, na kazi yoyote inayofanywa kwa dhati kwa jina lake inapaswa kuungwa mkono. Katika kanisa la leo, jambo hili ni muhimu zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Kazi ya Mungu inahitaji umoja, ambapo waamini kutoka madhehebu na makundi mbalimbali wanashirikiana ili kutangaza Injili na kutenda mema. Umuhimu wa umoja hauko tu katika kushirikiana katika huduma, bali pia katika kuonyesha upendo, uvumilivu na kuheshimiana licha ya tofauti zetu. Umoja huu unathibitisha kwamba lengo letu linapaswa kuwa moja, kueneza ufalme wa Mungu kwa dunia nzima. Kazi ya Mungu ni kubwa na kila mtu anahitajika kutimiza sehemu yake bila kujali ni wapi anapotoka. Umoja katika kazi ya Mungu haujengwi tu kwa kushirikiana na wafuasi wa kundi moja, bali pia kwa kuwakaribisha na kushirikiana na wote wanaotafuta kutenda mapenzi ya Mungu kwa njia ya haki na si kwa manufaa na matakwa yao binafsi. Wakati mwingine Tunaweza kuona wengine wakifanya kazi nzuri kwa jina la Yesu, lakini badala ya kuwatambua na kuwaunga mkono, tunaweza kuwa na mtazamo wa kibinafsi au wa ushindani. Hata hivyo, Yesu anafundisha kuwa kila mtu anayetenda kazi nzuri kwa jina lake ni sehemu ya kazi kubwa ya Mungu na hatupaswi kumzuia. Kwa hiyo, umoja katika kazi ya Mungu ni jambo la msingi. Wakati tunaposhirikiana na wengine, hatufanyi tu kazi ya kumtumikia Mungu, bali pia tunauonyesha ulimwengu kwamba wokovu na kazi ya Mungu haijali makundi, madhehebu au tofauti za kijiografia, bali ukweli kutoka katika neno la Mungu na kuishi maisha ya fadhila. Umoja huu unaleta nguvu, unathibitisha upendo wa kweli wa Kristo na unajenga utawala wa Mungu hapa duniani. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika kumtumikia Mungu, lengo letu linapaswa kuwa kumtukuza na kumshuhudia kwa upendo na uaminifu, na sio kujitenga na wengine kwa misingi ya tofauti za kibinadamu. Umoja unaleta nguvu na mafanikio katika kazi ya Mungu, kwani pamoja tunaweza kufikia wengi zaidi na kutimiza mapenzi ya Mungu kwa ufanisi zaidi. Ndugu zangu wapendwa, katika kusisitiza umoja katika kutenda kazi ya Mungu, kuna hatari ya kudondokea katika mikono ya manabii wa uongo ambao wanatumia jina la Yesu kama kivuli katika kuwashawishi watu kuingia katika njia zao ovu kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Kumbe daima tunapaswa kuwa makini na mafundisho yao, hasa tunapofundishwa mafundisho ambayo yanataka kurahisisha urahisi wa maisha, kutuondolea changamoto na magumu pasipo kujishughulisha. Mfano, tunapoaminishwa kuwa tunaweza kufanikiwa kwenye maisha kwa kumwomba tu Mungu bila kufanya kazi. Kumbe daima tumwombe Mungu atusaidie kuyaelewa mafundisho yake ya kweli ambayo yatatuongoza kufikia katika ufalme wake mbinguni. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Marcello Malangalila wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.